Bwana asifiwe, mtoto wa Mungu. Sasa hii najua ndio unaamka huko Afrika Mashariki. Asubuhi ya leo ningependa kutafakari na wewe juu ya neno la Mungu. Nataka tusome neno la Mungu na alafu tulitafakari kwa pamoja. Na neno la Mungu tunakwenda kulitafakari linatoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 26. Hapa kuna story moja nzuri sana ya mfano wa mtu ambaye alianza kazi kumtumikia Mungu. Huyu alikuwa ni Mfalme Uzia na akafanikiwa sana. Na zipo sababu za kufanikiwa. Najua umeanza siku ya leo una shauku ya kufanikiwa. Ni vizuri tukatafakari maneno haya kwa pamoja kuona jinsi gani Uzia alifanikiwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 3, Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Unaona, huyu Uzia alianza akiwa ni mdogo sana. Miaka 16 ni umri mdogo. Bila shaka Uzia alikuwa na wasiwasi kwamba angeweza asifanikiwe na labda utawala wake usingefika mbali. Lakini unaona Biblia inavyotuambia alitawala miaka 52. Mstari wa 4 unasema akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Manake hakujifanya mjuaji, alijifunza kutoka kwa babaye na akafuata nyendo za babaye, na babaye kwa bahati nzuri alikuwa ni mtu mzuri. Akafuata nyendo za babaye. Biblia inasema akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana. Lakini haikutokea kama bahati. Mstari wa 5 unatuambia hivi, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria. Kumtafuta Mungu hakuji kama bahati, kama nasibu fulani. Ni utashi, ni maamuzi ya dhati kutoka moyoni. Unafanya biashara, umeajiriwa, unamtumikia Mungu. Bila shaka hutaki kufeli katika hayo unayoyafanya. Na unajua jinsi pekee wewe kufanikiwa ni kumtafuta Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukufanikisha. Uzia alifahamu hivyo. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Muda wote ambao Uzia alimtafuta Bwana, Mungu naye alimfanikisha. Hayo ni maneno mazuri. Tukimtafuta Mungu katika kazi zetu, katika huduma zetu, Mungu naye atatufanikisha. Mstari ule wa 6 naona maneno ya baraka unasema, akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi. Unafahamu Gathi kule kwa na Goliati, na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katika Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni na Waamoni, wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Unaona huyu mfalme alianza na umri mdogo. Kwa shida kufanikiwa sio kwa sababu ya umri. Biblia inasema ni uamuzi aliofanya, akajitia nia amtafute Mungu. Na angalia jinsi Mungu aliyomfanikisha. Akawa anashinda katika vita vyake vyote, na akawa na kibali, watu wanamletea zawadi. Jina lake likaenea kutoka Yerusalemu mpaka huko Misri. Na mstari ule wa 8 ambao umemalizia kusema kwamba aliongezeka nguvu mno. Mstari wa 9 unasema tena Uzia akaujenga Yerusalemu minara, akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Mstari wa 10 Biblia inasema akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefala pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Mstari wa 11, zaidi ya hayo Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu aliyohesabiwa na Yehieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba ya mababa watu mashujaa ilikuwa 2,600. Alikuwa ana jeshi kubwa, ana jeshi kubwa. Turudi pale mstari wa 15 uone. Tunasema akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Sasa huyu ni Uzia. Historia yake inasema alianza kutawala ana umri wa miaka 16. Ni umri mdogo sana, lakini alifanikiwa akatawala miaka 52. Akashinda Wafilisti, akashinda huko Gathi, akawashinda Waarabu, akashinda majeshi yote yaliyokuwa kinyume na utawala wake. Akawa na nguvu mno. Sifa zake zikaenea mpaka huko Misri, mpaka mbali, akajulikana Mfalme Uzia. Halafu tumeona kwamba akawa na mitambo ya teknolojia ya hali ya juu, akawazidi wafalme wenzake wote wakati wake. Biblia inasema ni kwa sababu alisaidiwa mno. Lakini kwa nini alisaidiwa mno? Tulisoma mstari mmoja pale juu unasema kwa sababu alijitia nia amtafute Bwana Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo tunapoanza siku, mpenzi mtazamaji, naomba ujitie nia unapoianza siku. Huwezi ukaianza tu namna hiyo ukategemea kufanikiwa. Jitie nia kwamba asubuhi ya leo unaomba msaada wa Mungu, unaomba ulinzi wa Mungu, unaomba Mungu akufanikishe, Mungu akupe neema, Mungu akusaidie kwenye biashara zako, akusaidie kazini kwako, akusaidie kwenye mambo mbalimbali unayoyafanya. Peke yako huwezi. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu wa kipindi hiki ya kwamba Bwana utamfanikisha katika siku ya leo. Hawezi bila wewe. Uzia alifanikiwa kwa sababu alijitia nia akutafute. Na mimi na mtazamaji wangu tunaweka nia ya pamoja ya kwamba Bwana utamfanikisha mwanao huyu katika yote anayekwenda kuyatenda. Utamfanikisha kazini kwake, atakuwa na kibali kwa wafanyakazi wenzake, kibali kwa uongozi wa ofisini kwake, utamfanikisha kwenye biashara zake. Bwana utasababisha wateja wengi waje mahali hapo, malaika watamtumikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hila za ibilisi za kuzuia biashara yake siende mbele ninazipinga katika jina la Yesu, ninasambaratisha katika jina la Yesu. Na kila pepo aliyetumwa kuzimu kuja kumharibia biashara yake, pepo huyo ninamsambaratisha, ninamfukuzia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikamfunike, ulinzi wako ukamfunike, ukamsaidie katika mahusiano yake, na ameolewa, ukamsaidie katika ndoa yake katika jina la Yesu. Ni huduma, Bwana ukamfanikisha katika huduma yake. Asante kwa sababu Mungu wangu utamjaza kila anachohitaji kwa kadiri ya utajiri wako katika Kristo Yesu. Ninakushukuru Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi mpenzi mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema yenye baraka na uheri mwingi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.